Leo hii mbele yenu ninyi nyote tunakusudia kumweka wakfu ndugu yetu mpendwa katika Kristo, Reverend Zephania Amos Mtunza kuwa askofu wa tano wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, akiwa na mamlaka kamili ya kiaskofu kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na katiba ya Dayosisi ya Victoria Nyanza. Lakini kabla ya kumweka wakfu, tunamtaka atoe tamko lake na kiapo chake cha utii kama ilivyoagizwa na kuelekezwa na katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania.
Askofu mteule, tunakutaka utoe kiapo juu ya kushika kanuni zote za katiba ya kanisa.
Katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania. Katika jina la Mungu, amen. Mimi Zephania Amos Mtunza niliyechaguliwa kuwa askofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, ninaahidi kwamba nitaifundisha na kuitii imani ya Bwana wetu Yesu Kristo na elimu ya dini na taratibu na maadili na marudi kama alivyoamuru kwa kanisa lake na kama alivyokubali na kuelekezwa na Kanisa la Anglikana Tanzania katika katiba ya kanisa hili.
Kanisa tuketi. Kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Zefania, pokea Biblia hii ili ufanye bidii kuonya na kufundisha. Yatafakari sana mambo yaliyomo katika kitabu hiki, uyasome kwa bidii, ili faida itokanayo nayo iwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, na dumu katika hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Zefania, pokea fimbo ya uaskofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, ili kwa watu wa kundi la Kristo uwe mchungaji, wala si mbwa mwitu. Uwachunge na kuwalisha na sio kuwadhuru. Zefania, jitike msalaba huu wa Kristo, jinyime, kesha na uache tamaa mbaya za mwili na dunia, kwa maana apataye taji ni yule achukuaye msalaba hata mwisho. Msalaba huu wa Kristo uwe kati yako na Shetani, nawe upigane naye kwa ushujaa hata mwisho, ili katika kuenenda kwako uwatengeneze walio dhaifu, uwaponye wagonjwa, uwagange waliopondeka moyo, uwarudishe waliotupwa nje ya zizi na kuwatafuta waliopotea. Zefania, pokea pete hii, kifungo thabiti cha huduma ya Kristo nawe. Bariki wala usilaani, uwe na rehema, bali si kwa kuachilia mno, na katika kurudi watu usisahau rehema, ili mchungaji mkuu atakapoonekana upokee taji ya utukufu isiyonyauka kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hotuba yetu sisi Askofu Zephania Amos Mtunza katika ibada ya kuwekwa kwetu wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa tano wa Dayosisi ya Victoria Nyanza tarehe 16 Mei mwaka 2021, Jumapili ya Kupaa, Kanisa Kuu la Niklaus Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Michael William Fabian Mndolwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ninayo heshima kubwa kusimama hapa mbele yenu siku ya leo mosi, nikimshukuru na kumtukuza sana Mungu Na kuniombea sana. Mungu awabariki. Niseme wazi tu mbele yenu na mbele ya madhabahu hii takatifu kuwa kwa kuwa mmeniamini, kwa msaada wa Mungu sitawaangusha na sitawaacha. Mungu. Ndio jukumu letu kama viongozi wa kiroho au kiimani ni kuhakikisha kuwa taifa linakuwa na watu wanaomjua na kumcha Mungu katika roho na kweli. Pia tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa waumini wetu ni wachapakazi, waadilifu na wenye hofu ya Mungu. Hapa nirejee maandiko yanayohimiza waumini wa Kristo yanayotambua mamlaka za duniani na mbinguni katika kitabu cha Warumi sura ya 13 kifungu kile cha kwanza hadi cha pili. Inasema, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoko imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba yangu binafsi na Dayosisi ya Victoria Nyanza, tunakushukuru sana kwa kuitika wito wetu na kuja kushiriki katika ibada hii takatifu. Daima tutaendelea kukuombea wewe binafsi na familia yako kwa kazi kubwa ambayo taifa imekuamini uifanye. Aidha, tunaomba utufikishie salamu zetu za dhati na zenye shukrani nyingi kwa mpendwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ni mara yetu ya kwanza kuonana nawe tangu umeteuliwa kuwa makamu wa rais. Mungu amekuona, ameona juhudi zako, amekusogeza kwenye nafasi hiyo. Tunaamini Mungu ataendelea kutia nguvu kutoka kwenye waziri wa fedha na mipango kuja kwenye kazi hii kubwa. Ni imani yetu itaendelea kuwa kiungo kama ulivyokuwa ukiwa kiungo wakati ule. Tunakuombea sana. Lakini pia tunamwombea sana Mheshimiwa Rais Samia, najua na kazi kubwa. Namshukuru kwa kuona wewe, lakini pia kwa kuona vema kumrudisha tena waziri mkuu ambaye tunajua ni mchapakazi wakati wote kama ulivyo wewe mwenyewe. Tunamshukuru Mungu pia kwa jinsi ambavyo ameendelea kuteua viongozi, na kipekee hapa nimshukuru sana kwa namna ambavyo alimwamini mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye sasa najua anahamia Simiyu. Mtu huyu amefanya kazi njema sana nasi, na kwa kweli wakati mwingine nilikuwa nikikosa usingizi, yeye ndiye amekuwa akinisaidia mawazo ya namna ya kupita. Tunakushukuru sana ndugu yangu, unakwenda Simiyu, naamini yale uliyofanya Mwanza utabarikiwa na huko nako yatafanikiwa. Sasa karibu tuseme na taifa.
Makasisi na maafisa wote wa Kanisa Anglikana Tanzania, ndugu yangu George Mandepo, msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania, viongozi wa madhehebu yote ya dini mlioko hapa leo, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye sasa unahamia Simiyu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na viongozi wote mliopo, awali ya yote na kwa unyenyekevu mkubwa, Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhili na rehema kwa kutujalia uhai na afya njema iliyotuwezesha kufika siku ya leo ya Bwana ili kushiriki ibada na sherehe za kuwekwa wakfu na kumweka kitini Askofu Zephania Amos Ntuza kuwa askofu wa tano wa Diocese ya Victoria Nyanza katika kanisa la Anglican Tanzania. Baba Askofu Zephania Amos Ntuza, Mheshimiwa Rais anakupongeza sana kwa kuwekwa kwako wakfu na kuwekwa kitini kuiongoza Diocese ya Victoria Nyanza. Hakika serikali na taasisi za dini ni wabia katika utoaji wa huduma za jamii. Naomba niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi kwa kuweka mazingira stahiki ya kuziwezesha taasisi za dini kufanya kazi zake za kuwahudumia watu kiroho na kimwili kwa ufanisi. Baba Askofu Mkuu, mchango huo wa Kanisa Anglican Tanzania na Diocese ya Victoria Nyanza isingekuwepo bila kuwepo kwa uongozi madhubuti na makini wa kanisa. Uongozi imara katika taasisi za dini hapa nchini ni jambo ambalo serikali inalihimiza. Serikali inapenda kuona taasisi zote za dini zinaongozwa kwa umakini, uadilifu na kuzingatia misingi ya nchi yetu ya umoja na amani iliyojengwa kwa miaka mingi. Kutokana na hilo, Mheshimiwa Rais aliipa ibada hii ya kumweka wakfu Baba Askofu Zephania Amos Ntuza umuhimu mkubwa, akitambua kwamba siku hii ya leo inaenda kuweka mwendelezo wa uongozi imara wa kanisa katika dayosisi hii ambayo imepitia katika kipindi ambacho hakikuwa na ushuhuda mzuri kwa kanisa katika nchi yetu, kwani kiligubikwa na migogoro na mivutano. Napenda niseme kwa uwazi kuwa serikali imechoshwa na migogoro ndani ya makanisa. Sisi kama serikali hatutarajii kuona au kusikia kanisa lina migogoro inayolifanya kuyumba na Wakristo kukosa muda wa kumwabudu Mungu wao kwa roho na kweli. Ingawa migogoro ni sehemu ya maisha ya jamii, lakini migogoro inayotokea makanisani na kuendelea kwa muda mrefu pasipo suluhu inawakatisha tamaa waumini, inarudisha nyuma imani zao na maendeleo yao ya mwili na roho. Ni rai yangu kuwa kanisa kama chombo cha Mungu lijitahidi sana kuzingatia taratibu zilizowekwa ili kushughulikia masuala yote muhimu na kuzuia migogoro ambayo haina tija kwa kanisa na inaweza kuvuruga upendo miongoni mwa waamini na hata amani ya taifa. Aidha, kama serikali hatutarajii kuendelea kusikia mtu ambaye aliingia katika wadhifa wa askofu akiwa na sifa njema, tena kwa kupigiwa kura, anatuhumiwa kwa ukosefu wa uadilifu, ufujaji wa mali za kanisa au kutofuata taratibu katika maamuzi yake. Wapendwa waamini, jukumu la kulijenga kanisa Anglican na Diocese ya Victoria Nyanza ni la kwenu. Kwa hiyo, kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo kwa sasa katika diocese, yanawalazimu muweke mikakati ya kuijenga diocese yenu. Mnatambua changamoto zilizopo katika diocese hii na parish zote. Hivyo tumuombe Mungu aridhie ujio wa Baba Askofu Zephania Ntuza uende kuamsha ari mpya itakayoongeza ushirikiano baina ya waamini, viongozi na parish, ili diocese hii imarike, itulie na iwe na ushuhuda mzuri ndani na nje ya kanisa Anglican Tanzania.
Amani na upendo.
Mbalimbali, Mheshimiwa Mhashamu Askofu Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa wote mliohudhuria, awali nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, chini ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, nikushukuru sana wewe. Mimi kwa nafasi nyingine ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo najua mengi. Na ulipomshukuru Bwana John Mongella ilikuwa ni sahihi sana. Mtu huyu ni mtu mwema, ni mtu ambaye tulifanya naye kazi na kwa hakika tulikuwa bado tunamhitaji. Lakini sasa taratibu za serikali tunapongeza, na huyo atakayekuja tutafanya naye kazi vizuri, na tunamwambia dua huko anakokwenda akafanye vizuri. Lakini niseme tu kwa Askofu Ntunza ambaye amepata mamlaka leo, niseme tu kwa niaba ya Waislamu tunakushauri kuwa na kifua kipana. Ukiwa kiongozi lazima uwe na kifua kipana, uwe na subira na uvumilivu, na utambue wote ni wako. Namna utakaposimama wewe ndivyo jamii inayokufuata itasimama na amani ya nchi yetu itadumu.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana askofu wetu ambaye amewekwa wakfu siku ya leo. Tunajua anaenda kuchukua kazi kubwa na nzito, lakini kwa sala zetu na sala zake tunaamini yote atayashinda. Askofu, wewe ujione kama ni ishara ya Kristo kati ya waumini wako katika kanisa. Kristo aliyekuwa mwalimu, Kristo aliyetufundisha kupenda, Kristo aliyetufundisha kusali. Aliyoyafanya Kristo ndiyo hasa na wewe unapaswa uyafanye. Ukiyafanya utashinda. Migogoro na matatizo yanayopatikana katika maeneo yetu ni fedheha kwetu sisi, ni fedheha kwa kanisa, na tunapofedhesha kanisa tunamfurahisha shetani. Shetani daima anafurahia mahangaiko na matatizo katika kanisa. Wewe ni wajibu wako kusali, kuomba na kuunganisha watu hao uliopewa, ili fedheha hiyo isitufike na shetani naye apate huzuni. Nakutakia kila jema. Mwenyezi